Mojawapo ya maeneo ambayo nahisi nchi nyingi za Kiafrika wana overlook, yani hawajatilia mkazo, ni kukuza talent. Yani nimeshagundua mtoto ana kipaji kwenye hili eneo na mfumo na msapoti, mtoto ana uwezo, yani na, sijaona kama kuna mfumo maalum wa kwenda kuchukua vipaji katika kila eneo, iwe ni kwenye mpira, iwe ni kwenye watoto wanaotaka kuwa wanasayansi wakubwa, watoto wanaotaka kuwa madaktari wakubwa, wanaotaka kuwa wanasiasa wakubwa. Sioni kama kuna mfumo maalum wa kuvuta hizi talent, vipaji vilivyopo huko na kuvi expose kama ambavyo nchi za wenzetu zinafanya. Nchi za wenzetu wana encourage sana na wanaheshimu sana kwamba talent ndio mtaji wa kwanza wa mtu. Kwa hiyo wametengeneza mifumo ambayo haifanyi watu waone eneo moja tu ndio lina maana. Kwa mfano kwetu huku kuna maeneo ya siasa wanaona kuna maana sana, kwenye maeneo ya udaktari wanaona ndio kuna ajira, kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepewa kipaumbele, lakini mfumo ungekuwa unaandaa vipaji, yani unagawa maeneo katika vipaji mbalimbali. Kwa mfano kuna mwaka yani watu ambao wanajua kucheza mpira wanapewa sana kipaumbele, watu ambao wanataka kuwa waimbaji wanapewa sana kipaumbele. Kila eneo kufuatana na kipaji lingekuwa linapewa kipaumbele. Nafikiri hatuwezi kuona hata hii flow ambayo tunaona kila mtu anataka kushika hata nafasi, labda unakuta kuna eneo moja linang'ang'aniana, watu wote wanajaa. Sasa hivi madaktari, unakuta kila mtu anataka kwenda kwenye udaktari, kila mtu anataka kuingia kwenye siasa. Hii yawezekana ni kwa sababu hatujapanua uwanja wa kukuza vipaji katika kila eneo. Hata mtoto kama anataka kuwa boxer, tengenezewa mazingira kwamba kuwe na special mfumo maalum wa kukuza kila eneo talent. Tukifanya hivi, watu wengi wata deliver to the maximum, yani wata maximize production kwenye kila eneo ambalo watakuwa allocated. Sasa hii inaleta misplacement of talent, yani kuto kukuza vipaji kunaleta misplacement of talent kiasi cha kwamba watu wengi wanafanya kazi katika maeneo ambayo sio maeneo yao pendwa. Ni kwa sababu wanatafuta riziki tu ya maisha, kwamba ili sehemu nitafanyeje sasa, lakini sio maeneo ambayo ni pendwa kwamba watu wamewekwa katika maeneo hayo. Na hii inaleta frustration kwa baadhi ya watu. Nakuta mtu anafanya kazi anasema, yani mimi eneo sijawahi kulipenda, lakini ukifuatilia huko nyuma utagundua kwamba familia ilishamwambia apite njia hiyo hiyo,